Siku ya Jumapili nilikuja tu hapa, yani sielewi chochote, ila bado nilivyozidi kuendelea, niseme kama nilikuwa na miezi 5, mume wangu alikuwa yani hana chochote na kodi tunadaiwa, hali ni ngumu, hamna pesa inayoingia, hamna kila kitu. Nimepitia wakati mgumu kwa miezi 5, lakini kwa ibada ya Jumapili baba aliposema kwamba watakaoweza kuleta kesho shilingi 5,000 watoke mbele, nilitoka, lakini sina ramani yoyote kwa 5,000 nitaipata wapi? Lakini namshukuru Mungu, ilivyofika Jumatatu mume wangu usiku akaja akaniambieje, mshahara umetoka na hela hii hapa, akanihesabia hela ya kodi na hela ya matumizi, akawa ameacha.
Ndio. Sijasikia makofi na vigelegele kwa ajili.
Namshukuru Mungu kwa hilo. Lakini pia namshukuru Mungu, mwanangu Daniel alikuwa na jipu hapa. Baba alisema hivi, ukiwa na tatizo sehemu yoyote, paka hayo mafuta. Kweli nilichukua yale mafuta nikampaka mwanangu, haikupita hata dakika 5 lile jipu likapasuka lenyewe. Lakini kule mtaani alikuwa ameshaanza kuniambia hilo jipu haliwezi kupasuka lenyewe hivyo hivyo mpaka ulipasue lenyewe. Nikaambia labda sisali, ikiwa kama ninasali litapasuka lenyewe. Wakasema haya majipu hayawezi kupasuka mwenyewe. Nikaambia haya, mtajua kama kweli naye mtumikia ana nguvu kuliko nyie. Lilikuwa maeneo haya, lakini sasa hivi limeisha bila dawa yoyote.
Amina.